Mimi na baba tumekubaliana ya kwamba tupange maendeleo ya Kenya na umoja ya Kenya. Ile kundi ingine ni watu wa kisirani, watu wa hasira, watu wa chuki mingi, watu wa ukabila. Mimi nataka niwaulize wale watu wanataka kutuingiza siasa mfululizo. Sisi tunawaambia jameni, hatuna time ya siasa mfululizo. Sisi ni watu wa kazi bila break. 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 Ati mnasema 10 bila break. Kazi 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 bila break. Ai, nyinyi mmeniweza kweli. Mnakubaliana na mimi na baba ya kwamba tupange maendeleo. Tupange maendeleo. Tujenge barabara. Tuunganishe stima. Tufanye affordable housing. Tupange mambo ya stima. Tupange mambo ya blue economy. Vijana wapate kazi. Tuzalishe mali. Tuondoe umaskini. Tubadilishe Kenya. Ni kweli ama si kweli jamani? Tulikubaliana na nyinyi. Hatutaki siasa ya ukabila na chuki na kisirani. Tunataka tuunganishe taifa letu la Kenya. Na mnajua baba alikubaliana na mimi. Tuunganishe taifa letu la Kenya katika serikali ya broad based ili tuweze kushughulika na mambo ya maendeleo ya taifa letu. Na ndio sababu hiyo mimi nimefika hapa leo ili tuondoe ile ubaguzi ilikuwa pale nyuma, tuweze kuhakikisha kwamba kuna maendeleo katika kila sehemu ya Kenya. Na ndio sababu hiyo mimi nimefika hapa leo, kwa sababu hii barabara yenu kwa miaka nyingi mumeitafuta, na mimi nataka niwatangazie sasa nimekuja na pesa ya kutengeneza hii barabara yenu. Ndiwa hoye! Ndiwa hoye! Ndiwa hoye! Asante sana. Na tumetoa pesa zaidi ile barabara ya kutoka Kadel kwenda Kanyatiang. Hiyo barabara sasa tuko na contractor mpya, tunataka tuitengeneze. Barabara ile ya kutoka Sindo kwenda Mbita, vile vile tumeweka pesa ya kuikamilisha. Tunaelewana jameni? Na barabara zile zingine zote ambazo ziko hapa Homa Bay, tumekubaliana ya kwamba wakati tunajenga barabara za Kenya, barabara za Homa Bay zitakuwa katikati ya hiyo mpango. Ndugu zangu watu wa Homa Bay, mimi nawahakikishia ya kwamba tutahakikisha ya kwamba Kenya hii tunaibadilisha kwa miradi na mipango ya maendeleo. Wale watu wengine hawana ajenda yoyote, hawana mpango yoyote, hawana sera yoyote, hawana maono yoyote. Kazi yao ni fitina, kazi yao ni chuki, kazi yao ni kabila. Oh, mara Kasongo, oh, sijui nini. Lakini tutawaonyesha hawa, wacha wajaribu na sisi. Tumekubaliana jameni? Tumekubaliana? Mimi nauliza nyinyi, mkituona hivi, mtu ya ukabila na chuki na hasira anaweza kutushinda kweli? Wale tutawamalizia asubuhi na mapema. Bima ya serikali ambayo itasimamia kila Mkenya. Tunaelewana jameni? Ile NHIF ya zamani ilikuwa ni ya watu wenye wako na ajira na uwezo, lakini sasa tumesema kila Mkenya anaweza kuwa mgonjwa, hata yule ambaye hana kazi anakuwa mgonjwa. Ni kweli ama si kweli? Ndio tukasema hii mpango mpya ya SHA, mtu atalipa kulingana na uwezo wake. Mwingine atalipa 1,000, mwingine atalipa 200. Yule ambaye hana uwezo wa kulipa kabisa, tutamlipia kama serikali ya Kenya. Ndio kila mwananchi aweze kwenda hospitali Atibiwe na bima ya afya imlipie bili ya hospitali. Hatutaki tena mwananchi auze shamba ama auze ng'ombe yake ati anaenda kulipa bili ya hospitali. Sasa Sunday, si mnajua hivyo? Sunday sisi Kenya mzima tunakuja Homa Bay. Hii Sunday hii tarehe 1. Na sio Kenya peke yake. Hata tuko na mgeni rais wa kutoka kule Europe, hata yeye amesema anataka kuja Homa Bay. Nyinyi mnanielewa jameni? Mtanisaidia kukaribisha wageni wakuje Homa Bay? Mtawachinjia? Huyu governor alikuja akaniomba mambo matatu ya muhimu. Akaniambia watu wa Homa Bay wanahangaika na ile paya ambayo ilikuweko zamani. Nikatafuta pesa ya serikali, kesho tunaenda kufungua paya imekamilika. Akaniambia ya kwamba anataka fish market ya watu wa Homa Bay pale. Fish market tumemaliza, kesho mimi naenda kufungua hiyo fish market. Na vile vile tuko na soko ingine 10 ambayo tunajenga hapa Homa Bay, kwa sababu tunataka wakulima wetu, tunataka wavuvi, tunataka wale watu ambao ni watu wa dairy na watu wafugaji waweze kupata mahali ya kuuza mazao yao, kwa sababu tunataka kuhakikisha kwamba kuna chakula ya kutosha, tuondoe njaa na tuhakikisha kwamba wananchi wetu wanaishi maisha ambayo inafaa.
Since independence, we have never seen a president on tour with development the way you have done it here. As it is said here, Ndhiwa is the largest constituency in this Homa Bay County. Now, where we are standing here, Your Excellency, is the intersection of Gor Mahia Ring Road that goes this way and this way, and this side goes to Opapo, goes to Sikwadhi, mpaka uko Mirogi, mpaka Kodumba, mpaka Kadio. Your Excellency, that road also forms a security road for the Ruma Park. That is the road we are asking. I know you, William, I know you. You just don't do things. You get things done. Sema Ruto gets things done. You won't allow Maram Road to pass over Tarmac Road. That one I know for sure. In brief, Ndhiwa is the Tharaka Nithi kwa kura. In Homa Bay, we lead. But we have now got a friend in the State House who knows what equity is and distribution of resources. So as many as we are, I know there are so many development projects that are coming your way. We are asking kindly, because now with your handshake with Baba, I can approach State House without any fear. Because Baba alifungua hiyo mlango. President William Ruto is a friend indeed. And we like the way you are doing your politics. Politics of inclusion. Watu wakuje pamoja, tujenge nchi pamoja. And we are happy to do that.